Dharura. Kila sauti tasikika.
Karibu, hiki ni kikao cha dharura na jina langu ni Nurdin Spesho Kabwanga, na leo nimekutana na Dr. Dennis Muchunguzi ambaye ni mchambuzi pamoja na mwanazuoni. Kwa nini nimekutana naye? Kwa sababu kuna mambo mengi sana yameendelea mtandaoni, lakini kubwa zaidi ni la ndugu balozi mstaafu Humphrey Polepole ambaye alitoa shutuma nyingi sana kwa chama chake cha Mapinduzi pamoja na vikao vikubwa vya chama kutokufuata utaratibu wa baadhi ya mambo. Karibu sana Dr.
Nashukuru sana Nurdin.
Nimekuita hapa leo tuzungumze kwa sababu nataka tuzungumze facts kuliko story.
Ndio.
Nataka watu wafahamu vitu vingi ambavyo vitakuwa na facts zaidi kuhusiana na Chama cha Mapinduzi na alichokizungumza ndugu Humphrey Polepole.
Ndio.
Najua utakuwa umefuatilia na umemsikiliza pia.
Ndio.
Kwa hiki ambacho anakisema sasa hivi kinaashiria kitu gani?
Anachokisema sasa hivi kinaashiria kwamba kwanza tuko katika mwaka wa uchaguzi, na pia tunapokuwa katika mwaka wa uchaguzi basi tunaweza zikatokea fikra tofauti, lakini fikra nyingine zitakuwa sahihi, fikra nyingine zinaweza zikawa za kupotoshwa au kujipotosha. Na kwa hiyo inaashiria kwamba inabidi tuwe waangalifu na tunapojadili masuala ya chama tawala, tunapojadili masuala ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi tujadili mambo ambayo ni facts kama ulivyosema, na ambayo yanatupeleka kupata ukweli wa jambo na si kupata mambo tofauti. Na kwa hiyo inaashiria hiyo tu kwamba kunaweza kuwa na fikra kinzani kwa baadhi ya Watanzania, lakini otherwise kama taifa tunapoelekea uchaguzi mkuu wa 2025 na kama raia, kama wananchi na kama nchi tuko vizuri na hali iko vizuri. Inapotokea kama hii basi inaashiria kwamba inaweza kutokea na tunaijadili ili mradi tujadili yale ambayo ni ya kweli na yawe ya manufaa kwa taifa letu.
Moja kati ya shutuma ambayo ameitoa ndugu Polepole ni kwamba ilipofika tarehe 17 mwezi Machi mwaka 2021 tulipopata msiba wa taifa wa Dr.
Ndio.
John Pombe Magufuli, ni kwamba desturi ya Chama cha Mapinduzi iliitaka chama kiitishe uchaguzi na taifa liende kwenye uchaguzi kwa ajili ya kumpata rais mpya na sio kuapishwa kama alivyofanywa Rais Samia.
Ndio.
Unafikiri tunafuata desturi au tunafuata katiba?
Katika hili Humphrey Polepole amepotoka. Hili Humphrey Polepole anapotosha. Kwa Chama cha Mapinduzi tunafuata, Chama cha Mapinduzi tuna katiba, tuna sheria, tuna kanuni na tuna desturi. Inapotokea jambo kama lililotukuta 2021 tarehe 17 Machi tukampoteza rais wa awamu ya 5, na tarehe 19 Machi Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akaapishwa. Inapokuja hali kama ile, tunachofuata ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 67(5), 37(5) kumradhi, imeeleza vizuri kwamba anapokuwa amefariki rais aliyoko madarakani, basi automatically, natumia neno automatically, makamu wa rais anaapishwa. Katiba imestate clearly hivyo. Na kwa hiyo Rais Samia hakujiapisha kama anavyoeleza namna anavyoeleza ndugu Humphrey Polepole kwamba ilibidi kwamba kuwe na desturi ndani ya chama. Hapana, linapotokea lile pale tunafuata katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tunafuata katiba kwa nini? Tunafuata katiba kwa sababu desturi ya kufiwa na rais aliyeko madarakani hatukuwahi kuwa nayo tokea tumepata uhuru. Desturi ni mazoea kwamba ilipotokea hivi tulifanya hivi, huwaga tunafanya hivi. Sasa hatukuwahi kufiwa, na kwa hiyo desturi pale haiwezi ikawa na nafasi. Na tulichoamua kuchukua kama Watanzania ni kwenda kwenye katiba, na katiba ili prevail, na katiba ikampa uhalali wa kuapishwa kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu alikuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa ibara ya 37(5) ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tunakuja kwenye mkutano mkuu wa Januari 18 na 19.
Ndio.
Hasa ile Januari 19 ambapo mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwa kauli moja ulimpitisha Dr.
Ndio. Ndio.
Samia Suluhu Hassan na ilimthibitisha Dr. Hussein Ali Mwinyi kama Rais Samia kama mgombea urais wa Tanzania na Dr. Hussein kama mgombea urais wa Zanzibar. Hoja ya shutuma ya Polepole ni kwamba mkutano mkuu ule haukuwa na uhalali wa kumpitisha Rais Samia wala kumthibitisha Rais Mwinyi, bali walitakiwa kusubiri kwenye taratibu zingine. Nataka kupata elimu kidogo.
Elimu hapo utaipata. Na ametumia neno ndugu Humphrey Polepole ambalo sikulipenda, kwamba mkutano mkuu ulinajisiwa. Ni neno amelitamka na liko kwenye clip. Hatuwezi watu wa Tanzania na wanachama Chama cha Mapinduzi hatuwezi kunajisi mkutano mkuu.
Ili mkutano mkuu uitwe ni mkutano mkuu halali, ni vitu gani vinafanya uitwe mkutano mkuu halali?
Ndio. Mkutano mkuu halali wa Chama cha Mapinduzi ni mkutano unaoitishwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa mujibu wa katiba. Huo unakuwa ni mkutano halali. Na pili, mkutano mkuu halali unaangalia akidi au idadi ya wajumbe wa mkutano mkuu halali wa Chama cha Mapinduzi. Na mkutano mkuu halali ule uliofanyika tarehe 18 kwenda 19 Januari ulikidhi akidi kwa mujibu wa tulivyoeleza ya wajumbe kwamba Chama cha Mapinduzi mkutano wake mkuu una wajumbe 1928 na waliokuweko pale ni 1924, na kwa hiyo ni akidi na katiba inataka wakichakua nusu tu, zaidi ya nusu ya wajumbe wa mkutano mkuu ule unakuwa ni mkutano halali. Lakini namba tatu, mkutano mkuu halali ni utaratibu wa mkutano ule, kama taratibu zake zote zilivyotajwa ndani ya katiba zimefuatwa za mkutano mkuu, na huu ulifuata taratibu zake zote kwa mjibu wake, ambazo uitishwaji wake na usimamizi wake, uongozi wake chini ya mwenyekiti na wajumbe wote kuwepo, na taratibu zake nyingine zile za ajenda zake ambazo mkutano mkuu unakuwa umeitishwa.
Ambazo ni zipi uitwe? Nani anastahili kuitisha mkutano mkuu?
Mwenyekiti, kama nilivyosema, idadi ya wajumbe walikuwa 1924. Na kwa hiyo mkutano huo unapokuwa umeitishwa hivyo ukawa halali, ina maana kwamba maamuzi yake yanakuwa halali. Kama uhalali huo nilioueleza umekamilika, maamuzi ya mkutano mkuu yanakuwa halali.
Sawa, labda ndugu Polepole ambacho alikuwa akimaanisha, kwa mimi nilivyomuelewa, ni kwamba ilizoeleka hapo mwanzoni kwamba majina ya wagombea yatatoka kamati kuu, yatakuja halmashauri kuu, then wajumbe wa mkutano mkuu wataletewa.
Ndio.
Lakini siku ile pale wajumbe wa mkutano mkuu ndio walikuja na pendekezo la kuiambia kamati kuu na halmashauri kuu kikakae. Yani ilikuwa kama imekuja vice versa. Hilo ilikuwa
Hilo liko vizuri kwa sababu tumekwisha sema kwamba mkutano mkuu kwa mujibu wa ibara ya 102 kwamba ndio kikao kikuu na ndio wenye mamlaka ya mwisho. Sasa mkutano mkuu uliketi pale, si ndio? Na ikatokea mapendekezo lililotolewa kwa ajili ya kupata wagombea urais na kudhibitisha mgombea urais wa Zanzibar. Ile ilipotokea, ilitokea ndani ya mkutano mkuu wenye mamlaka niliyotaja chini ya ibara ya 102. Ibara ya 101(3) ya katiba ya Chama cha Mapinduzi inasema kwamba mkutano mkuu unaweza kukubali, kukataa, kuvunja au kubadili maamuzi yoyote ya kikao chochote kile cha chini au ya kiongozi yoyote. Wale walioketi kwenye mkutano mkuu ni viongozi. Ukiwa mjumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi ni kiongozi, ina maana wao ndio walioleta hiyo, na mkutano mkuu ukakubali kilichotokea. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba kamati kuu iliketi na halmashauri kuu iliketi, na kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi, kamati kuu inapeleka majina yasiyozidi 5 kwenye halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi. Halmashauri kuu ikipokea majina yale yasiyozidi 5, inaweza kuwa 1, 2, 3, 4 au 5, inapeleka majina yasiyozidi 3 kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Inaweza kuwa jina 1, mawili au matatu. Na ndio kilichofanyika pale. Na kilipomaliza kufanyika pale ni kwamba mkutano mkuu sasa ukapokea jina la Dr. Samia Suluhu Hassan kutoka kwenye halmashauri kuu.
na ukapiga kura, ambapo alipata kura 1924 zote za wajumbe waliopiga kura 100%.
Unafikiri Polepole kusema hivi haelewi hicho kinachofanyika?
Anaweza kuelewa, hilo ni moja, lakini pia anaweza kuliamsha ili aone watu watasemaje, lakini ukweli unabaki ukweli. Mimi naamini aidha anaweza kuelewa, lakini tusiashumu kwamba kuelewa kwamba anaweza kuelewa, kwa sababu yako mambo mengine ambayo unaweza ukasema naelewa, lakini ukawa bado ufanye nini, uelewi au hujajielewesha na kutafakari na kuona kwamba kilichofanyika ni halali.
Kuna hoja alitoa Polepole kwamba kwenye nchi hii, kwenye desturi za Chama cha Mapinduzi, ukishakuwa waziri mkuu, ukishakuwa makamu wa rais, huwezi tena kuja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio. Ndio.
Wewe kama mchambuzi, huoni kama hili linawanyima baadhi ya watu nafasi?
Nashukuru desturi hiyo kama ipo, sijawahi kuiona inakuwa practiced vipi, na nakubaliana na wewe kwamba kama ikitokea desturi hiyo ikawepo basi inaweza ikawa, lakini sijaiona desturi ikawa practice namna gani. Kama nilimsikia vizuri Humphrey Polepole katika argument yake alisema utamaduni wetu sisi katika Chama cha Mapinduzi, alitaja nyadhifa kadhaa na naweza nikataja ya baadhi kwa sababu amezitaja Humphrey Polepole. Amemtaja spika, akamtaja waziri mkuu, akamtaja makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inawezekana kataja mwingine. Natoa mifano ya hao watatu kwamba hao kwa desturi hawawezi kuwa tena rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hilo kwangu mimi kama Dennis ni upotoshwaji, kwa sababu presidency inatuonyesha kwamba Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Tanganyika na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikuwa waziri mkuu. Kumbuka CCM imetokana na TANU na Afro Shirazi Party. Nasema hivyo ili wale watakao kuja kusema kwamba wakati huo ilikuwa TANU sio CCM, ni kwamba TANU iliunganika tarehe 5 Februari 1977 na Afro Shirazi Party, tukapata Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni chama kile kile. Julius Nyerere alikuwa waziri mkuu wa Tanganyika na akaja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moja hii. Lakini Alhaji Ali Hassan Mwinyi alikuwa rais wa Zanzibar mwaka 1984 na akawa makamu wa kwanza wa rais, first vice president wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa kwanza wa rais, na akaja kuwa rais wa Tanzania mwaka 1985. Namba ya tatu ni Dr. Ali Mohamed Shein ambaye alikuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na akaenda kuwa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hii ni presidency. Kwa hiyo hilo limekuwa lipo. Na namba 4 ni Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye alikuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa mujibu wa ibara ya 37(5) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akapata nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hiyo desturi inayotajwa, according to me, hiyo desturi ni desturi ambayo siioni, kwa sababu desturi ni yale mazoea, lakini nimetoa mifano hiyo kwamba lilikwisha tokea, na kwa hiyo kusema kwamba nafasi hizo haziwezi kuwa rais ni jambo ambalo si sahihi.
Mimi nafikiri hayo yote kwa aina ya mtu kama Polepole alivyo, hayo yote nafikiri anayafahamu.
Ndio.
Wachambuzi kazi yenu ni kuchambua.
Ndio.
Unafikiri kwa nini anayasema haya?
Naweza kusema kwamba anayasema haya inawezekana na isiwezekana, kwamba ikawa ni namna fulani mimi nafikiri ni namna fulani ya kutokutaka kutafakari sana na kusema kwamba nitakalolisema litakuwa na maana gani, kwa sababu kwa mtu wa kama ulivyosema wa aina yake nilitarajia kuwe kuna kutafakari zaidi kwamba nayo yasema yana maana gani. Kwa hiyo naweza nikasema ni kuto kutafakari zaidi wa yale yatakuja kuwa na repercussions au implication ya namna gani. Kwa nini afanye hivyo? Siwezi kumsemea. Itakuwa ni vigumu kwangu kwa sababu siko katika nafsi yake, ila mimi kama walivyo watu wengine nashangaa. Mimi kama Dennis, kwa sababu namfahamu Polepole, na kwa hiyo nashangaa kwa nini awe sehemu ya hii yote wakati uhalisia wa mambo uko kama ninavyoueleza.
Unafikiri ni vita ya urais ndani ya chama kwa mwaka 2025?
Vita ya urais ndani ya chama 2025 inaweza ikawa ni vita ya urais ndani ya 25.
Lakini kuna hoja ambayo Polepole ameitoa kwamba hili swala la kumpitisha Rais Samia moja kwa moja ilikuwa ni uoga tu wa kumpitisha yeye ili watu wengine wasitoke kugombea, kwamba huenda angekuja kushindwa kwenye mkutano mkuu.
Ndio. Ndio.
Hili kwako unalisemaje?
Hakuna woga. Humphrey Polepole woga nao ueleza haupo, hakuna woga. Kwa sababu woga ulitakiwa labda utoke kwa mgombea. Kilichotokea kwenye mkutano mkuu ni wajumbe wa mkutano mkuu ndio wametoa pendekezo. Pendekezo lile halijatoka meza kuu, halijatoka kwa rais, halijatoka kamati kuu, halijatoka halmashauri. Limetoka kwenye mkutano mkuu. Kwa hiyo ukisema woga ina maana mkutano mkuu wajumbe ndio waoga, wakimuogopa nani? Hawagombei wale. Kwa hiyo hakuna woga. Hakuna woga. Ni kwamba ni desturi ndani ya Chama cha Mapinduzi imekuwepo kwamba rais anayekuwa yuko madarakani anapokwenda muhula wa pili, yeye ndiye atakayechukua fomu, rais aliyeko madarakani, mgombea pekee ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na hilo limetokea mwaka 2020 kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli alipochukua fomu ile, na Humphrey Polepole akiwa katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi alilisimamia na alilielezea hilo. Na ukumbuke kwamba ilipotokea wanachama wengine wakataka kuchukua fomu ya kugombea, hapa tumumunyi maneno, baadhi walifukuzwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi ili kuacha utamaduni huo wa fomu ya mgombea mtu mmoja peke yake uwepo. Na kwa hiyo hakuna woga wowote uliotokea. Ni mapenzi ya wajumbe wa mkutano.
Au huenda Polepole ana mgombea wake mfukoni?
Huenda Polepole ana mgombea wake mfukoni, ni swali ambalo unaniuliza swali zuri, na sasa itabidi yeye mwenyewe sasa, kwa kuwa mifuko yake anaielewa yeye mwenyewe, na mimi kama Dr. Muchunguzi sielewi mifuko yake, inawezekana kweli akawa na mgombea wake mfukoni au asiwe naye. Na kwa hiyo kadiri tunavyokwenda tutaweza kuona, lakini hiyo ndio hali halisi hiyo ilivyokuwa.
Kwa haya ambayo umenieleza Dr. Muchunguzi, ni moja kwa moja inaonekana Polepole anakinzana na katiba ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio. Ni kweli.
Wewe kama mchambuzi, ni kipi unaweza kumshauri?
Ni kweli kwamba kwa haya niliyoeleza, ukiyajumuisha, utaona kwamba ndugu Humphrey Polepole anakinzana na katiba ya Chama cha Mapinduzi ambacho yeye ni mwanachama wake. Katika barua yake aliandika mwenyewe kwamba ataendelea kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ninachokiweza kumshauri ni mambo mawili. Ninachoweza kushauri mimi ni mambo mawili. Kwa kuwa anakinzana na katiba ya Chama cha Mapinduzi, moja ni anaweza kuamua kujivua wanachama wa Chama cha Mapinduzi ili akaeleze haya anayoyaeleza akiwa nje ya Chama cha Mapinduzi. Lakini la pili ambalo linaweza likatokea na likasaidia pia ni kwa chama kumuita na kujadiliana naye na kuona wafanyeje. Wanaweza wakamuita au wakachukua maamuzi kwamba sasa kama huyu amekinzana na katiba yetu, basi chama kinachukua maamuzi ya kumvua wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Ziko taratibu ndani ya CCM za namna gani hilo linaweza likafanyika. Hilo la pili. Ila la yeye kujivua wanachama, hilo ni la kwake na ni automatically hilo anajivua yeye. Hilo la pili lina taratibu zake mpaka lifike namna ya kumvua, na yakifanyika yote mawili katika yale, according to me, itakuwa ni namna nzuri ya kwenda.
Sina cha kuongezea, nikiongezea hata nukta nitakuwa na haribu. Mimi naitwa Nurdin Spesho Kabwanga, nilikuwa na Dr. Dennis Muchunguzi ambaye ni mchambuzi pamoja na mwanazuoni. Tumezungumza mambo mengi hapa, hasa kuhusiana na aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba, ndugu Humphrey Polepole, baada ya mazungumzo yake aliyotoa kwenye mitandao yake ya kijamii akishutumu mambo mbalimbali kuhusiana na Chama cha Mapinduzi. Till next time.